Magunia matatu umeunganisha matatu, lakini haiyazidi kilo 100, sio lumbesa. Na tunasisitiza hapo hapo kwamba kama kwenye mageti yenu wanapima kwa macho kwa kuangalia gunia na kukuambia kwamba hii ni lumbesa, basi sio utaratibu mzuri.
Wanaokiuka sheria ikoje na adhabu zake?
Sheria yetu iko wazi. Ukikiuka sheria, utaratibu wa kupima kwa hati, kwa kutotumia kipimo ambacho kimekaguliwa, yaani unapunja kwa kuamua kupunja, basi sheria yetu ina adhabu ambayo imeainishwa kisheria kabisa. Adhabu yetu inaanza ni shilingi 100,000 mpaka shilingi milioni 20. Inategemea umefanya kosa ya aina gani. Lakini adhabu yetu ni 100,000 mpaka milioni 20. Lakini pia tunaweza tukaitaifisha pia. Maanake kama umekuwa sugu pia tunaweza tukatafuta njia ya pili ya tunaweza tukakupeleka nani mahakamani. La wakala vipimo ni kutoa elimu ya vipimo nchi nzima, sio hapa tu, nchi nzima. Kwa hiyo leo tumekuja hapa specifically kuwaelimisha wakulima, wafanyabiashara, viongozi na wadau wote wa vipimo. Kwa hiyo tunataka waelewe kwa uzuri zaidi swala hili ambalo kinacholimwa hapa Njombe ni mazao kama vitunguu, viazi ambao vyote vina lumbesa. Kwa hiyo tumekuja kutoa elimu ya lumbesa ili waelewe tafsiri ya lumbesa. Wakishaelewa itawasaidia wanapoenda kuuza mazao yao, wanapo kwenye magulio au kwenye sehemu za kuuza kule.
Shida ni nini na lumbesa ni nini?
Tafsiri ya lumbesa ni pana, lakini tafsiri ambayo tunataka mtoke nayo hata nyie hapo mtoke na tafsiri. Nimekuwepo nikisikia neno hapa kilo 150, kilo 105, kilo 100, kilo 100 na ngapi. Tafsiri ya lumbesa sio kwamba mtu akiweka gunia lake akaweka tena lingine. Unaweza ukaunganisha magunia yenye kilo 40 40 yakawa mawili ukayafunga pamoja hivi, ukafunga hivi. Kwa tafsiri ninavyoelewa hapa, mnavyobishana hapa kuhusu halmashauri na mageti yetu, inaonekana ukishaunganisha tu ni lumbesa, kitu ambacho sio kweli. Lumbesa mpaka mzigo huo au gunia hilo lizidi kilo 105 kwenda mbele, hilo ndo lumbesa. Tufanyie kazi, tujue wanavyo operate, wanafanyaje kazi. Kama kutakuwa na chochote cha kuwashauri, tutawashauri, tutaifanyia kazi hilo. Na kama kunakuwa na chochote cha kuwashauri kuhusu upimaji, mwenendo wa upimaji kwenye mageti yao, kwenye sehemu za mauzo kule, tutawashauri. Sisi kama wakala wa vipimo, wajibu wa kuweka mzani kwenye mageti sio la kwetu. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba mzani uliowekwa kwenye geti imekaguliwa, inapima vizuri. Kwa hiyo sisi tutawashauri wakurugenzi wa halmashauri au wa mkoa wahakikishe kwamba mageti yao wameweka mizani, kama wanataka wafanye biashara iende kwa halali.
Sawa. Majina yako na nafasi yako.
Sisi kazi yetu ni kufanya nini? Kupima, kuhakikisha kipimo kile kinapima vizuri. Majina yangu mimi naitwa Francis Genga Olwero, ni mkurugenzi wa huduma ya ufundi wakala wa vipimo.
Majina yako na nafasi yako. Genga.
Tukione hadi katika jumuiya za Afrika Mashariki. Kiazi cha Njombe tukione Nairobi, Rwanda kinavuka na manga. Peleka nchi za nje, uwezo tunao. Mahindi yetu tunataka tuyakute huko wanakula. Wageni, wenyeji, tunataka tunakute tu masemi yanakatisha mipaka. Lakini hapa kwenye lumbesa, vipimo. Tutashukuru sana leo wataalamu mkituelekeza.
Bosco Mtitu, kwanza ni diwani wa kata ya Lubonde, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Ludewa, mwenyekiti wa chama cha Msalaba Mwekundu mkoa wa Njombe. Kwa hiyo mimi niko kwenye jamii moja kwa moja. Kwanza ni shukuru serikali kwa kuleta semina hii mkoa wa Njombe. Kwa sababu kwanza ni semina muhimu sana kwa sababu inaenda kuwafungua wakulima na wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla nini maana ya vipimo. Sasa iko changamoto kwenye swala linaloitwa vipimo. Sheria imejielekeza vizuri kwamba kipimo hiki kinachoitwa lumbesa ni kile kinachozidi kwenye kilo 100. Wako sahihi kabisa. Lakini shida inaanzia wapi? Shida inaanzia hapa. Sio kila zao kifungashio chake ni cha kilo 100. Mfanyabiashara anapoenda kununua mazao kule Kule kijijini, achana na mahindi, maharage. Let's say ameenda kununua labda kitunguu au viazi. Anaenda kununua viazi kule kijijini. Anaenda na kifungashio kile kimfuko ni cha debe 5. Kwa mkulima anajua mimi nauza viazi shilingi 50,000 kwenye kifungashio cha debe ngapi? Debe 5. Lakini sasa akisha mkulima huyu akishajaza kile kiazi kwenye kifungashio cha debe 5, mfanyabiashara anatakiwa ashone kile kifungashio. Manake analazimika mkulima aongeze kwenye kipeto kile cha viazi debe moja au debe moja na nusu, ndio kile kinachotalombesa. Matunguu kinanunuliwa huku kwa mkulima kwa debe. Mnakubaliana bwana, hapa ni debe 6. Lakini zile debe 6 wakati wa ushonaji hazipimwi debe 6, manake anaongezewa juu pale debe moja na nusu mpaka debe moja, mpaka debe moja. Manake anayeibiwa nani? Mkulima. Kule sokoni wanauza kwa kilo. Ushauri wangu uko hapa, ili hii migogoro na haya malumbano yasiwepo, kila kitu kiuzwe, kinunuliwe kwa kilo. Yaani kama wewe ni mfanyabiashara wa viazi, beba mzani wako, nenda kule kijijini kanunue viazi kwa kilo. Kuna wafanyabiashara walishakuja hapa wakanunua viazi katani kwangu pale kwa kilo. Tena bei nzuri tu, shilingi 600 kwa kilo. Wakati ule walikuwa wananunua hivyo. Na hakukuwa na hiyo migogoro.
Mheshimiwa diwani amesema wafanyabiashara tunakuja na vifungashio vyetu. Si kweli, hafanyi biashara ajui, awaulize wakulima. Mimi ninapokwenda shamba kununua na kwenda na pesa tu cash. Kwa hiyo wao watuwekee vipimo wanavyovitaka, sisi tuko tayari kununua. Sasa hatuna tatizo swala la vipimo, sababu mimi akishaniambia ananiuzia kwa kilo, mimi ninachofanya napiga hesabu kwamba hili roba litaingia kilo ngapi, je litanilipa? Tena wanaweza wakajikuta wanajiumiza wao wenyewe bila kujua. Wao watuwekee tu, watatuuzia kwa kilo bei, sababu mbona biashara nyingi tunanunua na tunanunua kwa kilo. Kwa hiyo hatuna tatizo.
Sawa, majina yako?
Jina langu naitwa Mfaume Vulu.